Kwamba tupo hapa kwa ajili ya sherehe ya kupokea wewe ambaye uliteuliwa kuwa msimamizi, mwangalizi, mwalimu na kiongozi wa parokia hii. Karibu sana Buronge, tunakupenda. Makofi tafadhali. Baada ya maneno hayo, naomba nimkaribishe sasa mwenyekiti wa halmashauri ya walei kigango cha Buronge ambaye ni mwenyeji wetu kwa sasa, aje hapa mbele kusema neno la ukaribisho, na baadaye atamkaribisha baba paroko kwa ajili ya neno.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba paroko na msaidizi wake Bewa Begwa. Basi Mheshimiwa sana Baba paroko wa parokia teule ya Mtakatifu Maria Goretti Buronge, Padri Flavian, paroko msaidizi wa parokia teule ya Mtakatifu Maria Goretti Buronge, Padri George Mwanuka, wakili paroko parokia ya Bikira Maria Mshindaji Kigoma, sawa wa kike na wa kiume, katekista mlioko hapa, viongozi wa halmashauri ya walei ngazi mbalimbali kutoka vigango mbalimbali, wengine kutoka parokia za jirani, waumini wa parokia teule ya Mtakatifu Maria Goretti Buronge, tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha sana Mheshimiwa sana Baba Paroko pia ambaye ni makamu wa askofu wa Jimbo Katoliki la Kigoma na msaidizi wake. Ni kwa kweli waumini wa parokia teule ya Mtakatifu Maria Goretti Buronge wanakupenda sana na wanakukaribisha sana, na pia wameshaniahidi kukupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Karibu sana. Lakini pia Padri Flavian ambaye ni wakili paroko wa parokia teule ya Mtakatifu Maria Goretti Buronge, pia na wewe wanakupenda sana na wanakukaribisha sana. Karibu sana. Basi baada ya ukaribisho huo, nitamkaribisha baba paroko wetu aweze kuzungumza neno lolote kama atakuwa nalo, na baada ya kuzungumza neno hilo fupi, basi pia nitamuomba aweze kuadhimisha sadaka ya misa takatifu baada ya ukaribisho. Karibu sana.
Evarist Guzwe, makamu wa askofu, Mheshimiwa Padre Flavian Joseph Rutakangwa, paroko msaidizi wa parokia teule ya Mtakatifu Maria Goretti Buronge, waheshimiwa viongozi wa parokia na vigango, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, mafrateli, wanakwaya na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Imependeza Mwenyezi Mungu siku ya leo kuwa hivi. Siku ya leo ni siku ya pekee sana na ya kihistoria. Mnakumbuka ni mwezi mmoja tu, ni mwezi mmoja uliopita parokia hii imetangazwa kwa parokia teule. Si kweli jamani? Ilikuwa tarehe ngapi? Yaani tarehe ya leo naikumbuka vizuri. Tarehe 18, tuishie hapo. Alafu ni siku hii hii ya leo kama ya leo miaka niseme 11 iliyopita, siku kama ya leo, tarehe kama ya leo, mwezi kama huu, miaka 11 iliyopita, baba Padre Evarist Guzwe alikuwa padre. Kwa hiyo tunaweza sema yeye ana double Ana furaha mbili. Sisi tunaelewana? Ana furaha. Jamani, tumpigie makofi. Sasa ni furaha mbili, furaha mara mbili ya kupongelewa Buronge na kukumbuka ile siku alivyokuwa padre. Kwa hiyo jamani, tumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, baba, mimi nikaribishe sasa uongee na hawa waamini wa Buronge. Hapa ni nyumbani jamani.
Mheshimiwa Padre George Muhanuka, wakili paroko wa parokia ya BMM Bikira Maria Mshindaji Kigoma, na ambaye ndiye padre wa pili wa parokia ya Mtakatifu GM, yani MG Maria Goretti Buronge. Maana tunafarakizaje na Padre George Muhanuka ndio wa parokia yetu. Waheshimiwa watawa, waheshimiwa viongozi na wawakilishi kutoka parokia ya BMM Bikira Maria Mshindaji Kigoma, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei Kigango Mama cha Buronge, viongozi na waamini wote kutoka vigango vyote vya parokia yetu, pamoja na waamini wote tulioko hapa, imani shimwe. Tumsifu Yesu Kristo. Neno langu ni hili kwamba Mungu anatupenda. Naomba kila mmoja akariri moyoni kwamba Mungu anatupenda na upendo wake ni wa daima kwa ajili ya kila mmoja. Haya yaliyofanywa miaka 11 iliyopita ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa la jimbo la Kigoma na kanisa zima. Ningependa kusali leo Muhange, lakini siko huko. Ninasali kwingine ambapo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Haya ambayo Baba Askofu baada ya vikao vingi na kufikia maamuzi akatangaza siku ya 18 ya mwezi Julai ni mapendo ya Mungu na ni ushahidi tosha kwamba Mungu anatupenda. Baada ya kuwatamkia hilo kwamba Mungu anatupenda, ninaomba tumwache Mungu siku ya leo azungumze katika misa takatifu na yote yaliyoratibiwa. Lakini ili tuweze kusonga mbele vizuri na haya ya kiparokia yaweze kupata sura ya familia mpya ya kiparokia, naomba tuanze na hatua chache. Baba Askofu aliteua kuwa paroko wa kwanza wa parokia hii ya MG Maria Goretti Buronge, na kamteua Padre Flavian Joseph Mtakangwa. Basi mwanzoni mwa ibada ya misa takatifu, naomba tuanze hivi ili yote yaliyoandaliwa yatambulikane kama ni ya kiparokia. Bila shaka sitakuwa nimekosea. Najua ndiyo Mungu aliyoyapanga, maana aliyapanga yakawa namna hiyo. Naomba kwa mamlaka na kwa nia njema ya kichungaji niwatangazie viongozi wachache ili tuwatambue kama ni viongozi wetu wa kiparokia. Sitawataja wote, nitawataja wachache. Naomba kwa sauti kabla hata ya misa takatifu nimtangaze ndugu AFROFINUS KAMUGISHA LEOPORD kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia teule ya MG Buronge. Pia nimtangaze ndugu FOCUS Vincent, Nuru TV, nuru ya wote, nuru ya parokia, kuwa katibu Wa halmashauri ya walei parokia ya Bikira Maria Goretti Buronge. Hao walikuwa ndio viongozi wakuu, mwenyekiti na katibu wa parokia ya mama ya parokia zote ya BMM Bikira Maria Mshindaji. Na kwa mpango wa Mungu aliwaandaa wote kigango cha Buronge ili baadaye wawe pamoja nasi katika mipango ya kujenga, ya kuimarishana ya kiparokia. Sasa watakapokuwa wanasimama na kuratibu mambo, haitakuwa tu kwamba ni viongozi wa kigango mama, lakini kwa sababu leo ni kiparokia, watafanya kwa mamlaka ya kuwa viongozi, mwenyekiti na katibu wa halmashauri ya walei ya parokia mpya ya Maria Goretti Buronge hapa kwetu. Wengine tutapata baadaye. Nawapenda, na leo pamoja na kwamba natimiza miaka 11 ya kipadre, ni Mungu amependa kwamba ratiba ziungane, kwamba nianze utume leo katika parokia hii siku hii. Kwa hiyo naanza nikiwa mpya na moyo wote ukiwa hapa, nikibakiza na ile mioyo mingine ya uwajibikaji ya kusaidiana na Baba Askofu katika utume wa jimbo zima. Asante sana, na Mungu anayetupenda atutunze na kutubariki siku zote.